Ndugu zangu wa Tanzania na wale wa Uganda na mataifa yote mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanaendelea Afrika Mashariki. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni wazi kwamba taifa la Marekani kupitia Rais Donald Trump wameweza kutishia kuvamia mataifa haya mawili, moja lile la Tanzania na Uganda, wakati wowote kuanzia sasa. Vile unavyotazama hewani, kulingana na chapisho hili ambalo limeweza kuchapishwa kupitia Jeff Love Story, wanasema ya kwamba baada ya Iran ni zamu ya Afrika Mashariki. Nimepokea na kusikia kilio chenu, nadaiwa Trump asema hayo. Kabla ni kueleze kwa kina, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima kuu, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe na kubembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba kusoma chapisho hili kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba Rais wa Marekani Donald Trump kupitia msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt amesema wamechukizwa na mtiririko wa malalamiko ya wanaharakati, wanasheria, taasisi mbalimbali na baadhi ya watu maarufu juu ya kinachoendelea Afrika Mashariki katika nchi ya Uganda na kile kilichotokea Tanzania wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29. Trump amesema akimaliza jukumu lake huko Iran ni zamu ya Afrika Mashariki. Akaongeza kwa kusema anataka yeye awe rais pekee wa Marekani atakayeweka sawa demokrasia katika nchi zote ambazo watu wanatawala kwa mabavu, huku wananchi wao wakiwa si kitu kwao, wanachojali ni madaraka tu. Sasa vile umesikiza, tumesoma chapisho hilo ambalo linasema ya kwamba Trump kupitia serikali yake wataamua kuokoa wananchi wa taifa la Tanzania na taifa lile la Uganda, haswa kuleta uwazi kwa demokrasia kwa mataifa haya mawili. Nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini Trump ameamua kuokoa wananchi wa Tanzania na Uganda. Number 1, vitisho baridi. Mkuu wa majeshi katika taifa la Uganda ambaye anaitwa Jenerali Muhoozi anadaiwa kusema hivi: Trump, usinitishe, mimi sio Maduro. Jenerali Muhoozi. Yaani inadaiwa kwamba Muhoozi aliweza kutoa vitisho baridi kwa uongozi wa Rais Donald Trump. Sasa amejibu atafika Uganda baada ya taifa lile kuwa na uongozi wa kimla kutoa vitisho kwamba watamuua Bobi Wine ambaye ni kiongozi wa mrengo wa upinzani. Sasa wataelewa ili kuleta uwazi. Marekani ni taifa ambalo limeonyesha nia ya kuokoa wananchi vile wamekuwa wakiokoa mataifa mengine kwa kuwatia mbaroni viongozi wa kimla ambao wanatawala kutumia ama wanatawala kimabavu, kuhangaisha na kuwatesa wananchi wa nchi husika. Namba 2, ikumbukwe ya kwamba Rais wa Tanzania yeye mwenyewe wakati alikuwa anazungumza, alikuwa na kikao cha wazee kule Dar es Salaam. Ilikuwa tarehe 2 kama sijakosea mwezi wa 12 mwaka jana. Akasema ya kwamba mataifa haya ya kigeni wanasema Tanzania ifanye hili ndio iweze kupokea hili na hili. Who are you? Akasema ya kwamba nyinyi ni akina nani mnatuambia cha kufanya hapa Tanzania na sisi ni serikali tunaweza kukifanya vile tunaelewa.
Baada ya hapo tukashuhudia taifa la Marekani likikatisha misaada kuelekea taifa la Tanzania. Uswidi hivyo hivyo, Kanada hivyo hivyo, bunge la Ulaya hivyo hivyo. Baadaye Suluhu akawaita mabalozi wa mataifa ya nchi zote za kigeni, akawaomba msamaha, akasema niliweza kuzima hata intaneti wakati wa uchaguzi, lakini naomba msamaha, sitarudia jambo hili. Sasa haya yote yanaonyesha wazi kwamba kuna uongozi wa kimla ambao unaendeshwa kupitia usimamizi wa rais ambaye anaitwa Museveni wa Uganda na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Sasa ndio maana taifa hili la Marekani kupitia Donald Trump wameamua kujaribu mbinu zote kuhakikisha ya kwamba demokrasia imepiganiwa na uwazi umeonekana kwa mataifa haya mawili husika. Ikumbukwe ya kwamba watu ambao waliuawa Tanzania, idadi yao serikali haijatangaza wazi, ingawa mrengo wa upinzani unadai maelfu ya waandamanaji waliweza kuaga dunia. Hadi kufikia sasa kuna miili ambayo bado haijawafikia wenye familia husika kufikia sasa, ambao waliweza kulazimishwa ama kulazimika kuzika viatu na wengine kutumia picha wakati wa mazishi, kumaanisha kuonyesha heshima ya mwisho kwa jamaa zao ama ndugu zao. Taifa lile la Uganda, Jenerali Muhoozi anaendelea kutishia kwamba atamuua Bobi Wine, huku akijipiga kifua kwa kusema ya kwamba wamefanikiwa kuua wahalifu wa NAP, National Unity Platform, chama cha Bobi Wine. Eti ni wahalifu 22 wamefanikiwa, na kusema ya kwamba hiyo idadi ya wale ambao wameangamia chini ya uongozi wa Museveni ni wachache, na akatoa ahadi kwamba atahakikisha is going to do better, kumaanisha ni kula kiapo kwa kusema ya kwamba watawaua Waganda wengi zaidi. Haya ndio yameweza kushuhudia ama yameweza kulazimisha taifa la Marekani kuingilia kati. Kuna watu ambao wameuawa Uganda, kuna watu ambao wameuawa Tanzania, na mataifa haya yanaendelea kuwa na uhuru wao, ama viongozi wanaendelea kurule ama kuongoza kwa uongozi wa kimla. Sasa Marekani imechangamkia jambo hilo. Niulize swali, je, unaunga mkono matamshi haya ya Marekani kushambulia Tanzania na Uganda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.